Heart, my mind.
Kuona mchungaji anampinga mwinjilisti hata kama mwongo, lakini mchungaji atampinga nabii hata kama nabii huyo anafundisha neno.
Amen.
Ila Mungu amekuwa upande wao na ameweka zawadi za tofauti na wachungaji. Anasema ampokee mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Aendelee kuongea kuhusu ampokee aye mchungaji wala mwinjilisti wala mwalimu. Kuna zawadi kubwa ambayo Mungu ameileta kwenye hii dunia, ni zawadi ya kuwapa watu nabii.
Amen.
Ukitaka kujua nabii ana challenge, inuka leo kwenye ukoo wako, nimekupaka mafuta, alafu useme mimi nina roho ya kinabii, watakupinga. Nabii hakosi kuwa na heshima, maanake nabii anaheshimika, lakini wanaodharau ni watu wa karibu naye. Huduma ya nabii inaheshimika na Mungu kuliko huduma nyingine. Mungu anapotaka kufanya kazi kwenye hii dunia, sehemu yoyote, mahali atakapofikia, ubalozi atakaoingilia ni nabii.
Amen.
Anapotaka kurudisha taifa kwenye dhambi, anaongea na nabii nani? Anaongea na Yona.
Yes.
Anaambia nenda Ninawi. Hamkuti mchungaji, hamfuati mwinjilisti, anamfuata nabii.
Amen.
Anapotaka kuiangamiza Sodoma, kabla ya maangamizi anaongea na nabii Ibrahim, akaongea na Sodoma. Ishu nyeti, ishu za siri kubwa, Mungu anataka kuangamiza, anaongea na Nuhu, aongee na mwinjilisti. Vyovyote vile Mungu akitaka kubadili maisha yako kwa vyovyote vile, wewe umeokoka, wewe hujaokoka, atakukutanisha na nabii.
Amen.
Ndio maana huduma ya nabii haina dini. Awe Muislamu anapakwa mafuta anatoboa, awe mpagani anapigwa anointing.
Amen.
Eh? So, nabii anaenda kuchagua mtu asiyechaguliwa na watu. Anamfuata Daudi, nyumba ya Yese yote imemkataa. Ukiona umeenda kwenye nyumba ambayo yuko nabii, maanake wewe tayari automatically hahitaji unabii. My spiritual, roho yangu ina sense mapito yako.
Amen. Amen.
Ikisha sense inajua kwamba huyu ni mtu ambaye ni wa thamani machoni pa Mungu, lakini jamii imemkataa, kazi imemkataa, biashara imemkataa, anahitaji anointing, anahitaji power.
Amen. Amen.
Leo nataka niachilie upako ambao ndugu zako watakuinamia. Hivi unaelewa anachosema?
Amen.
Kwa vyovyote hawezi kumwambia mchungaji nenda kamwombee yule mama atakuwa tajiri, atafanikiwa. Kuhusu mafanikio ndio usipime, lazima umcheki nabii ofisini, mcheki nabii kwenye huduma yake. Huduma za kinabii ni huduma ambazo zina grow, zinakuwa kwa spidi spidi. Kuna malaika wanaotembea naye au wanaotembea nao wanapeleka mambo spidi spidi, mafanikio yao ni spidi. Nabii akisema unafanikiwa, mafanikio yanakuwa spidi.
Amen.
Hujasoma kitabu cha Amos sura ya 3 mlango wa 7, sema hakika Bwana Mungu hawezi kufanya neno lolote bila Funulia siri yake watumishi wake manabii, asemi wachungaji, asemi wainjilisti, asemi waalimu. Mungu hawezi kufanya kitu kikubwa ambacho unakihitaji kutoka kwake bila kumpa information prophet.
Amen.
Nimekuja hapa ili nikueleze kwamba Mungu ameniambia nikiweka mkono juu yako, any problem, kila aina ya tatizo, kila aina ya jangwa litaondoka pale pale nitakapoweka mkono.
I receive.
Hiyo ndio siri niliyopewa leo. Siri hii ukijua, hautahitaji maombi, utahitaji mkono tu, sababu nguvu yenyewe haipo kwenye maombi, nguvu yenyewe ipo kwenye kuweka mkono.
Amen.
Nguvu yenyewe haipo kwenye maombi, ipo kwenye mkono. Kwa nini ipo kwenye mkono? Bwana amezibariki kazi zangu.
Amen.
Amebariki kazi ya mikono yangu.
Amen.
Yoyote nitakayembariki leo atabarikiwa.
I receive.
Miujiza nitakayofanya leo au atakayofanya Bwana sasa ni miujiza ambao inatabiri prophetic dinner, siku ambao watu watakula mapaja ya kuku, wataenjoy, watakuwa ndani ya ile wingu la kinabii.
Amen. Amen.
Watakula, watakunywa, watavaa t-shirt, watavaa trouser, watavaa viatu, watabeba mikoba imeandikwa prophetic dinner.
Amen.
Na leo sifungulii bomba, leo nang'oa koki. Yaani hata wewe ukinywa na mwingine alitaka akinge, anakingia pembeni tu pale. Kila mtu anakunywa kwa jinsi yake.
Oh yes,
Kila mtu anapokea kwa jinsi yake.
I receive.
Hivi unaelewa ninachosema?
Amen.
Sema power. Mwambie mwenzako leo una bahati kuingia hapa.
Leo una bahati Kuingia hapa.
Wewe unafanikiwa.
Unafanikiwa.
Sema bisheni nanyi mtafunguliwa. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Ina maana kuna milango haifunguki bila kuendelea kubisha.
Amen.
Hata ukikutana na mtu mwenye upako kwa viwango gani, inategemea ni muda gani umebisha. Sijui tuko pamoja?
Amen.
Leo ninadili na matatizo ya watu ambao wamebisha kwa muda mrefu.
Amen.
Hii aina hili tatizo ndio nataka nidili nalo.
Amen.
Ili kubisha kwa muda mrefu, manake kubisha, manake kuna pepo linaitwa gate, mlango. Lenyewe lina fomu umbo la mlango, lakini ni pepo linalozuia kwa muda mrefu uendelee kuomba, kwa muda mrefu uendelee kuhitaji, kwa muda mrefu uendelee kulia, kwa muda mrefu uwe na uchungu.
Amen. Amen. Amen.
Umengoja inatosha.
Amen.
Umesubiria sana inatosha.
Amen.
Kitabu chako cha Luka sura ya pili, sura ya pili mlango wa 26 hivi.
Twende spidi, twende spidi.
Tasoma. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu
ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo Bwana.
ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo Bwana. Tulia hapo hapo, usifunge hiyo Biblia. Aliyemwonya ni nani? Ni Roho. Kuonya, alikuwa amezuiliwa hatakufa mpaka amwone Yesu. Huyo mtu aliyekuwa amezuiliwa anaitwa Simoni, alikuwa anakaa hekaluni siku zote, mpaka umri wake umekwenda, anaomba mpaka amwone Yesu ndio mwili uchukuliwe. Ameonywa, amezuiliwa asife. Nasema kuanzia leo hautakufa. Hey. Mpaka utakapoona muujiza wako, mpaka utakapoiona kazi yako, mpaka utakapoona biashara yako, mpaka utakapoanzisha kampuni yako.
I receive. I receive. I receive.
Hautakufa, hautakufa.
I receive. I receive.
Nakomesha kifo.
I receive.
Sokaya kaya.
I receive.
Hivi unaelewa anachosema? Anasema akaonywa na Roho, akaambiwa na Roho wa Mungu, Roho iliyoko juu ya Nabii Jofrey ikamwambia hautashuka kwenye huo uchumi ulionao, hautafilisika. Akaonywa na Roho. Kuna mtu anaogopa, ana ugonjwa, anadhani huo ugonjwa utamuua. Hautakufa mpaka uone muujiza wako leo ukitokea.
I receive.
Hivi unaelewa anachosema? Akaonywa na Roho mpaka amuone Kristo, mpaka yaone mema. Wachawi wakijaribu wanaonywa, wanapigwa, wanapanguliwa, wanaambiwa mwache mpaka ayaone yale aliyosema nabii akitimia. Yesu alifungua chuo cha Isaya akasema, tazama Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta, amenituma niwatangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Nayaona magereza yaliyowafunga watu leo yanawaacha.
Yeah. I receive.
Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kwako, ameniambia leo hautaondoka bila msiba wako kuuacha hapa.
Yes. I receive.
Yesu anasoma chuo cha Isaya, sema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta, amenituma niwatangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, amenituma niwaambie mateka habari ya uhuru wao. Hey, kuna roho inaongea ndani yangu, inaniambia leo hautaondoka hapa. Naye ni Roho wa Mungu, anasema hautaondoka leo hapa bila kuona muujiza.
Yeah. Powerful.
Hivi unaelewa anachosema? Roho wa Mungu ndiye anayeongea, sio Jofrey. Unaonywa usikate tamaa, usivunjike moyo, usirudi nyuma.
Amen.
Wewe ni shujaa.
I receive.
Kuanzia leo utakuwa ukiamka saa 2 ukitaka kwenda kwenye mambo yako, Roho wa Mungu anakuongoza njia hiyo, usipite, anakuonya, pita huku utaona mema, pita huku utakutana na watu, tembelea mtu fulani, kuna habari njema.
I receive.
Haitapita siku nzima saa 1 mpaka saa 12 bila kumwona Yesu akitenda miujiza kwenye maisha yako. Kila siku Mungu atakupa riziki yako.
Uko tayari kupokea sasa?
I receive.
Uko tayari nabii atembee, akuwekee mkono, atamke unabii juu yako?
I receive. Yes. I receive.
Soka ya ya ya.
I receive.
Leo nataka watu ambao wana hela wanipe hela leo. Hapo ndo wataki kusema amen. Utakapoona upako unatembea, timing ni kutupa hela madhabahuni. No discussion. Usiniulize nitapata nini nikikupa hela. No thank you. Usiulize ulize. Nasema vikiweko mezani, usiulize amechinja nani. We kula. Leo kuna upako wa fedha kiwango ambacho sijawahi kuwa nacho mimi. Leo mtu ambaye atajua siri kubwa Mungu aliyomfunulia sasa ni kuchukua hela na kumpa nabii na kuiweka kwenye madhabahu ya nabii. Kuna financial breakthrough. Imani hii leo itazaa matunda moja 100, kipimo cha pili 160, kipimo cha tatu ni kipimo cha kujaa na kumwagika. Ndio aina ya maombi haya nitakayokuombea. Nataka nimalizie, nianze kukutana nawe. Oh. Nikikugusa Kuna watu walisema nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe Bwana. Bwana ndio huyu.
Glory.
Akija hapo haji Jofrey, anakuja Mungu wa Jofrey. Maana Jofrey ana uwezo wa kukuombea ukabarikiwa, isipokuwa Mungu wake ana uwezo wa kukubariki na kukuongeza na kulikuza jina lako. Usimtafute juu. Sasa Mungu hayupo juu, hayuko mbinguni, hayuko ndani yako. Sasa hivi yuko mbele yako unayemtazama. Anasema tazama, nitakutangulia, nitakuongoza. Mungu ili awe mbele, ili awe afanye muujiza kwako, lazima atoke ndani yako aingie ndani ya mtumishi wake. Huyo mtumishi asimame mbele yako kwa niaba ya Mungu wako, aongee kile Mungu alichotaka afanye kwenye maisha yako. Anatoka kuwa Mungu roho, anakuja kuwa mwili. Anasema siri ya utauwa ni kuu. Mungu aliuvaa mwili. Ili aongee na wewe lazima uvae mwili, akae kwako, alafu ahubiriwe na mataifa. Hahubiri mtu. Kuhubiri ni kuhutubu. Kuhutubu huku, maana neno kuhutubu ni mtu anaongea maneno kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Akitoka ndani yako anauvaa mwili, anakuwa kwako Mungu neno kupitia ule mwili uliosimama mbele yako. Kile anachosema huyo mtu ni kile ndio kile anachosema Bwana na maisha yako.
Anasema maneno ya ajabu nayapenda sana. Mstari wa 28, kitabu cha 26, 27, Luka 2:27, anasemaje?
Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho.
Basi akaja hekaluni akiwa ameongozwa na nani?
Na Roho.
Hajaongozwa na mtu. Napokuja hapa nimeongozwa na Roho, sijaongozwa na utaratibu. Hakuna utaratibu unaonifanya mimi nihubiri hapa, lakini Roho ndio inaniambia muda huu nenda kasimame pale. Ninapokuwa nasema na wewe ni Roho Mtakatifu wa Mungu anasema na wewe. Nataka nijenge uwezo wa kujua na kutambua kwamba miujiza haiko mbali. Mungu hayuko mbinguni, sasa yuko hapa. Ukishindwa kuishi na huyu Jofrey, kadhani Jofrey, ukachukulia poa, utapata poa. Si ndio umesema ampokee nabii kwa kuwa nabii atapata thawabu ya nabii, na anipokee kama poa atapata upoa. Siko hapa kwa ajili ya kukufariji, nipo hapa kwa ajili ya kutamka neno ambalo Bwana amelitia kinywani mwangu kwa ajili yako. Pokea upako katika jina la Yesu. Pokea upako katika jina la Yesu. Pokea unabii katika jina la Yesu. Ngoja niendeleze kitu kimoja cha mwisho.